Watu wa kikosi kazi hao, piga kazi mchana na usiku. Kama mnavyoona kazi inazidi kuendelea. Tunaona.
Haleluya, mtu wa Mungu. Basi kama kawaida ya kikosi kazi cha Injili, hapa tuko kwa mtumishi wa Mungu Ipyana, tukiwa tunaendelea na ujenzi. Kumbuka huu ni mwaka wa kufanya vitu vya akili. Nadhani mtumishi wa Mungu kaamua kufanya kitu cha akili kumalizia shughuli yake ya ujenzi hapa. Kwa hivi tuko tunaendelea na mafundi kadha wa kadha hapa. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa maamuzi haya aliweza kuyafanya kuendelea na ujenzi katika mazingira haya. Tunaamini sisi kwetu au kikosi kazi kwa ujumla wake, sisi ni kazi na sala, kazi na sala. Huu muda huu wa kazi, lakini baadaye tunaenda kwenye sala. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika sala, katika kazi, tunavibeba vyote kwa pamoja. Amen. Ipyana, fanya yako hapo baba, fanya yako sasa, fanya yako, fanya yako baba.
Asante, asante. Tunambariki sana Mungu, tunambariki sana Mungu. Lakini pia kwa wajoli wake ambao wanatupa elimu kadha kwa kadha kuhakikisha watoto wanakuwa vizuri. Na ni kweli kama unavyoona ni vitu ambavyo tumenunua kwa pesa zetu, hatukustahili kuwa navyo. Lakini Mungu kupitia mtu wake ambaye amekuwa akitufundisha kuhakikisha watoto wanakuwa vizuri, basi katika mazingira haya namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Hii ni nyumba basi, kameramani kama anaweza kazunguka kuangalia kwa upande wa huu. Hii ni nyumba ambayo imejengwa si kwa hela ya mkopo.
Wakeshi.
Si kwa hela ya mkopo tena. Kama unavyoiona, basi hapa nimeona ni vema nimalizie. Nimeona ni vema nimalizie kwa sababu tuliishia kwenye renta. Sasa nimeona ni heri tu tumalizie ili iweze kunyeshewa ijikaze. Lakini nambariki sana Mungu, nambariki sana Mungu kwa sababu mchungaji wetu amekuwa akitufundisha kwamba pigeni kazi, pigeni kazi. Hatufundishi tupige kazi pengine hizo hela apate yeye, hapana. Tunapata sisi hela, na ndio maana kama mnavyoona sasa hivi tunafanya maendeleo ya kwetu, sio ya kwake tena. Heshima tunakuja kupata sisi, ametutuma kufanya kazi yeye. Ni kweli tumefanya kazi, tumepata kichache ambacho ndio hichi, kama mfano kama hivi tunaendelea. Tunamshukuru sana Mungu. Tunafundishwa kazi na sala, kazi na sala. Kwetu kazi ndiyo ibada yenyewe, kazi ndiyo ibada yenyewe. Kama unavyoona ndugu yangu, tuongee nini? Tunamshukuru sana Mungu. Ni vitu ambavyo hatukustahili kuwa navyo kulingana na maisha ya familia tulizokulia, hatukustahili kuwa na vitu kama hivi. Leo hii kuja kujenga mjini kwetu ni muujiza mkubwa sana, muujiza mkubwa sana. Unaweza ukasema mbona hivi watu wanavyo, makaba wanavyo. Ni kweli wanavyo, lakini mtu mwenye haki kupata kitu ambacho na mwingine anacho na kikafaulu kuonekana kabisa kwenye macho ya nyama ni jambo lingine sana, kwa sababu shetani anapigana mtu mwenye haki asiweze kufanikiwa. Lakini yupo Mungu, zipo ibada ambazo zina uwezo wa kupenya mahali popote. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Kwa hili nambariki sana Bwana, nambariki sana Bwana, nambariki sana Bwana. Nambariki sana Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo hatukuzania kwamba atakuja kuishi kama huku mjini. Si tuishia kujua tu kwamba sisi ni watu wa vijijini, sisi ni kusogeza tu kuni nyumbani kwetu kule. Lakini sasa kama huku unashangaa unakuja unaanza kutumia na gesi mara sijui nini vitu, yani vitu vizuri vizuri. Tunambariki sana Mungu, tunambariki sana Mungu. Karibu katika ibada itakao kufanya na wewe uyaone maisha yako, ujione kuwa ni mtu wa tofauti sana. Wewe kuwa hivyo sio wa hivyo hivyo tu. Yako maisha ambayo inatakiwa uyaishi, ambayo yabadilishe historia ya maisha yako. Karibu sana katika ibada ya Kikosi Kazi. Karibu sana, tuko Mbeya, tuko Mbeya Isyesye. Karibu sana, nakukaribisha sana.
Ibada zetu ni kila siku, kila siku maombi, kila siku ibada, kazi kwa nguvu, ibada kwa nguvu, kila kitu ni kwa nguvu. Na kama unavyoona hapa namna tunavyoendelea hapa, namshukuru sana Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.